Jumuiya ya wazazi oye! Anasema uchungu wa mwana
Aujuaye mzazi hasa mama Samia Suluhu Hassan.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Oye!
Mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Mbeya ndugu James Mapondele, katibu wetu wa chama mkoa, katibu wa jumuiya ya wazazi, wajumbe wote wa miradi, tuseme tu itifaki imezingatiwa. Mimi binafsi kwa kweli leo ni siku ya furaha sana kwangu, na kabla sijaendelea niwapongeze wote kwa kuona mwaka mpya wa 2024, na ninawaombeeni wote kwa ujumla ikiwemo jumuiya ya wazazi kwamba huu mwaka wa 2024 uwe mwaka bora na uwe mwaka wenye mafanikio makubwa sana na mabadiliko makubwa ndani ya jumuiya ya wazazi. Na sitaki kuongea mengi sana hapa kwa sababu ilikuwa ni tukio la kuwakabidhi tu hii mashine. Ni kweli kabla mimi sijagombea wenyekiti nilifuatwa na katibu na mjumbe wa miradi, mjumbe wa baraza. Ni baada tu ya kuniona kuna maeneo naonekana kwa sababu tunaomba bana, sisi tumepewa jukumu la kutafuta miradi, tunaomba tusapoti kama mdau wa maendeleo ya mkoa wa Mbeya. Ni kweli waliongea kwenye simu tu na mimi siku sita kwenye simu hapo hapo nikawaambia kwamba nitawaletea mashine. Nimeihold Dar es Salaam kwa baada ya michakato huko kuisha ili niwaletee. Nipende tu kusema kwamba mimi ni muumini sana wa maendeleo na miradi. Na nilishajinadi, nilisema kwamba nataka kubadilisha Chama chetu cha Mapinduzi ifanye siasa na uchumi. Na nilisisitiza kwamba nitaanza na jumuiya zote ambazo ziko ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia na wanachama wenyewe. Na kama wenyewe mmesema uchungu wa mwana ujuae mzazi. Kwa tumeanza na mzazi. Tutaendelea hivyo hivyo na jumuiya zingine kuzipa miradi, lakini pia ni lazima hii jumuiya yetu kweli iwe kwamba uchungu wa mwana ujuae mzazi, kweli iwe jumuiya iwe strong na kweli ili iweze kusimamia na hao wengine wote. Naamini hii ndio jumuiya mama kuliko zote. Sasa pamoja kwamba yuko jumuiya wa kina mama, yuko ya vijana, lakini naamini hapa ndio msingi, malezi ya vijana wetu yako hapa, uadilifu wa vijana uko hapa. Kwa hiyo ni lazima sisi kama wazazi sasa tuwe na nguvu. Unajua ukiwa mzazi unamkemea mtoto au jamii wakati wewe mwenyewe una njaa njaa hawezi kusikiliza, si ndio? Kwa hiyo ni lazima sisi tutengeneze msingi, uchumi imara. Na mimi nawahakikishia huu ni mradi wa kwanza tu. Lakini kama mna miradi mingine mmeubuni mniambie. Hata leo hii kama mna mradi mwingine mniambie ili tuangalie jinsi gani tutafanyaje tuweze kupata pesa ili jumuiya ya wazazi iwe ndio mfano kwenye mkoa wetu wa Mbeya.
Mwenyekiti, habari kiwe.
Amen.
Makofi matatu ya nguvu. Amen.
Mwenyekiti, sitaki kuongea maneno mengi hapa. Mimi hapa nimeambiwa tu niwakabidhi. Kwa mimi naomba nikukabidhi hii mashine. Kuonyesha ishara ya upendo.
CCM oye!
Nani kama mwenyekiti? Hakuna. Familia Mwalunenge.
Ndugu viongozi, kwanza naomba nitoe tu ufafanuzi juu ya ufanyaji wa hizi kazi, wa mashine hizi. Ndugu viongozi, hii mashine unayoiona hapa ni mashine ya kutengeneza tofali ambayo itakuwa ina uwezo wa kutoa tofali mbili kwa wakati mmoja na kwa muda mfupi sana, inatumia umeme. Lakini nipende kutoa maelezo juu ya hii mashine. Hii mashine ni mixer. Ni mashine inayochanganya mchanga, kokoto na simenti ili kutengeneza resho nzuri ya kuweza kutengeneza tofali lenye viwango vya kuweza kujenga nyumba zozote za serikali na za binafsi. Baada ya kusema hayo, basi ni tukaribishe mwenyekiti, karibu.
Lori 10 na vibao 5,000 vya kuanzia kujenga. Kwa mwenyekiti ni wewe tu hapo.
Amen.
Unaifunga wapi? Kazi ianze mara moja. Bajeti yenu ikoje? Mnafanyaje? Mimi hiyo sementi nitawapeni mifuko 200 na vibao vya kuanzia.
Na mchanga lori 10 ili tuanze mbele, yani spidi ya maendeleo iwe kwa spidi kubwa sana. Mimi kwangu ni maendeleo tu basi, sitaki tu kingine. Asanteni sana.
CCM oye!
Nani kama mwenyekiti? Hakuna. Familia Mwalunenge.
Ndugu viongozi, kwanza naomba nitoe tu ufafanuzi juu ya ufanyaji wa mashine hizi. Ndugu viongozi, hii mashine unayoiona hapa ni mashine ya kutengeneza tofali ambayo itakuwa ina uwezo wa kutoa tofali mbili kwa wakati mmoja na kwa muda mfupi sana, inatumia umeme. Lakini nipende kutoa maelezo juu ya hii mashine. Hii mashine ni mixer. Ni mashine inayochanganya mchanga, kokoto na simenti ili kutengeneza resho nzuri ya kuweza kutengeneza tofali lenye viwango vya kuweza kujenga nyumba zozote za serikali na za binafsi. Baada ya kusema hayo, basi ni tukaribishe mwenyekiti. Karibu.
Asante na katibu.